Vimbunga vimefanya uharibifu katika majimbo kadhaa ya Marekani na kuua dazeni ya watu, huku Kentucky ikiwa ndio imepata athari kubwa sana ikiwa na vifo 80 ambavyo vimeripotiwa. Maafisa walitarajia kwa idadi hiyo inaweza kuongezeka huku msako wa kuwatafuta waathirika ukiendelea.
We really want to make sure that we find anybody who still might be
Kwa kweli tunataka kuhakikisha kwamba tunampata kila mtu ambaye huenda amekwama kwenye vifusi kote katika majimbo hayo, lakini itakuwa ni kipindi kirefu cha kufufuka kutokana na uharibifu uliotokea. Kwa kweli lengo letu ni jinsi ambavyo tutazisaidia jamii na mahitaji yao ya haraka, mahitaji ya haraka ya makazi na mahitaji ya muda mrefu ya nyumba. Kwa kweli hayo yatahitajika kuzisaidia hizi jamii na familia hizi kujijenga tena.
Hizi picha za satellite zimeonyesha kabla na baada ya janga kuanzia Arkansas na Kentucky, ambazo zimeonyesha uharibifu wa kihistoria uliofanywa na dhoruba katika jamii nzima na kugeuza vifusi zaidi ya kilomita 160. Wakati majira ya baridi kali yakiingia, baadhi ya manusura ambao wamepoteza nyumba zao hivi sasa wanatafuta makazi salama ya dharura.
We opened warming centers. We had 13 open.
Tulifungua vituo vya watu kuweza kwenda na kuhakikisha hawakumbwi na baridi. Tumefungua vituo 13. Ni sita tu viko wazi, kwa sababu kwa wale ambao kama sisi tuliobahatika hatujapigwa moja kwa moja na kimbunga hichi. Sisi ni watu wazuri ambao tunaangaliana kila mmoja wetu, ambao tumepitia mambo magumu sana, lakini tuna ustahimilivu na tutajijenga tena.
Resilient, and we will rebuild.
Kentucky hadi hivi sasa ni jimbo pekee linaulizia na kupatiwa msaada wa dharura kutoka kwa utawala wa Biden. Afisa wa FEMA Deanna Criswell anasema idara yake ina kiasi cha wafanyakazi 100 huko, ikiwemo timu za kutafuta watu na uokozi, lakini ameongeza kuwa changamoto ijayo ni kuwachukua manusura katika eneo salama.
severe weather that happens in these.
Hali mbaya sana ya hewa ambayo inatokea kwa miezi hii ya baridi inaleta athari ambayo ni kubwa sana, na hivyo tena kufanya kazi kutoa usalama na kuwapatia makazi watu ili tuwaweke mbali na eneo hilo ni moja ya kipaumbele chetu.
Majimbo sita yameathiriwa vibaya sana na dhoruba kutoka Ijumaa mpaka Jumamosi. Vimbunga kadhaa vimepiga katika eneo hilo, huku kimoja huko Kentucky kikisafiri kwa kasi ya zaidi ya kilomita 320. Criswell anasema moja ya malengo ya FEMA ni kuzielimisha jamii kuhusu hatari za kipekee zinazowakabili na aina ya miradi ya kuwasaidia kupunguza makali ya matokeo ya majanga katika siku za usoni. Khadija Riami, VOA, Washington.